Obi Iyiegbu maarufu kama Obi Cubana, jina lake limegonga vichwa vya habari kutokana na namna ambavyo ameamua kufanya shughuli za mazishi za marehemu mama yake nchini kwao Nigeria. Obi mwenye umri wa miaka 46 ni mfanyabiashara maarufu nchini Nigeria, akiwa anamiliki hoteli mbalimbali nchini humo, lakini pia ni mwenyekiti na mmiliki wa kampuni ya Cubana's Group. Obi anatajwa kuwa na utajiri unaofikia dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 200 za Kitanzania. Umaarufu wake umetokana na namna ambavyo amekuwa akiwa karibu na wasanii sambamba na kuandaa baadhi ya shughuli za wasanii kama concert, lakini pia anamiliki night club mbalimbali nchini Nigeria. Obi amegonga vichwa vya habari kutokana na mazishi hayo ya mama yake mzazi ambao alifanya kama ni sherehe kwa wasanii mbalimbali kuperform, akiwemo Davido na D'banj. Alitengeneza cheni maalum yenye picha ya mama yake inayotajwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 100,000 ambao ni zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea maisha ya mama yake hapa duniani na yeye kuamini kusherehekea kwa namna ambavyo ya huzuni. Mmoja kati ya watu wa karibu wa Obi Cubana amesema kuwa mazishi hayo yamechukua muda mrefu, yani kutoka Desemba 2020 mpaka Julai 2021. Ni kutokana na Obi aliamua kuandaa mazishi ya mama yake kifahari na kwa namna ya pekee ambayo ameamua kuita kwamba ni Mama's Carnival. Lakini performance na sherehe nzima ilikuwa hivi ambayo imefanya Nigeria nzima kugonga vichwa vya habari kutokana na wengi hawajazoea kuona mazishi ambayo watu wakifanya kama sherehe.